السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kiongozi wetu kipenzi cha Mola wetu, kadhalika kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo biidhnillahi alkarim twafungua silsila ya durus ambazo zitakuwa zikifuatana, darsa ambazo zailenga Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, darsa ambazo zailenga sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darsa ambazo zalenga mwenendo wa masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darsa ambazo zalenga mwenendo wa tabi'ina na tabi'i tabi'in. Darsa hii ndugu zangu, ambayo tumeipatia jina la Al-Qur'anu Khuluqa, kwa Kiswahili kuzungumzia tabia za Qur'ani. Darsa hii imetokana na hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wakati alipoulizwa Sayyidatuna Aisha Kuwa ni zipi tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Sayyidatuna Aisha jibu lake likawa fupi akisema kuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni Qur'an. Kupitia jibu hili la mama yetu Aisha radhiyallahu anha ndilo jibu ambalo limetufanya tukapenda kuyazungumzia maudhui haya. Ni zipi hizi tabia za Qur'an ambazo mama yetu Aisha atuelezea sisi Waislamu kuwa tukitaka kumsoma na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam basi na tuitizame Qur'an? Ni kana kwamba yuatuelezea kuwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imekusanya tabia na imekusanya mambo mazuri ambayo alikuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maudhu haya ndiyo ambayo kwamba tutakuwa tukitembea nayo na tutakuwa tukitondoa tondoa yale tutakayoafikiwa na Mwenyezi Mungu, ilhali ya kutaka msaada kwake na kumuomba alijalie hili liwe ni khalisan liwajhi alkarim, na alitilie taufiki ndani yake, na alijalie ni katika tutakayokwenda kuyakuta mbele yake yako katika mizani za mema yetu, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Leo tukianza kuyafungua maudhui haya, tumetanguliza kuisoma aya iliyoko katika Suratul Qasas, aya ya 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamzungumzia Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, falamma qadha Musa al-ajal, Nabii Allah Musa alipomaliza muda wa kuchunga aliyokubaliana na Nabiyullah Shuaib, sara bi ahlihi, alikwenda na mkewe. Wasara bi ahlihi, na akaenda na mkewe. Anasa min janibi turi nara, aliona pambizoni mwa jabali la Tur, aliona moto. Qala li ahlihim kuthu, Nabii Allah Musa akamwambia mkewe, ngojea hapa, limatia, inni anastu nara, mimi nimeona moto, la'alli atikum minha bikhabar, huenda nikawaletea kupitia moto ule habari tuliokuwa tuitarajia, au jadhwa, au kinga cha moto, la'allakum tastalun, huenda nyinyi mukajiondoshea baridi kwa kinga cha moto hicho. Aya hii ambayo yatufungulia maudhui yetu ya leo inaungana moja kwa moja na kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na Nabiiullah Shuaib. Wakati Nabii Allah Musa alayhi salam alipotoka katika mji wa Misri uliokuwa chini ya utawala wa Firauni kwa kuhofishwa alikohofishwa, akaambiwa innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka, watu wa kukusanyikia wewe na wapanga kukuua, kwa hiyo toka. Nabii Allah Musa akaona hakuna namna mimi ila ya kutoka hapa katika mji huu wa Firaun, akatoka. Akawa yuaenda bila kujijua yuaenda wapi. Akitahamaki amefikia sehemu inayoitwa Madian. Madian akakutana na aliyokutana nayo kama Qur'ani inavyotuhadithia. Akakutana na mabanati wawili walioketi kando ya kisima na wanyama wao, na huku wanawazuia wale wanyama wasiende kunwisha maji, wasiende kunywa maji na wanyama wengine. Nabii Allah Musa hapo Akataka kujua wana nini hawa, akawauliza kama inavyotuambia Qur'ani, qala ma khatbukuma, muna nini? Qalata, wale wanawake wawili wakamjibu, la nasqi hatta yusdira ar-ri'au wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi kunyosheleza wanyama wetu mpaka hawa walioko hapa wanaume na wanyama wao wamalize waondoke, ndio tuwanyweshe wetu. Na hii ni kwa sababu baba yetu ni mtu mzima, hana uwezo wa kuja kufanya hili jambo yeye mwenyewe. Hapo Nabii Allahi Musa akawafanyia wema wale mabanati wawili kwa kuwanyoshea wanyama wao. Hili likamsababishia yeye kuingia nyumba ya Nabii Allahi Shuaib. Wakaandikishiana mkataba yeye na Nabii Allahi Shuaib kuwa mimi nitakuoza msichana wangu, lakini unichungie wanyama wangu thamani ya hijaji. Fa in atmamta ashran famin indika, miaka 8 ukipenda miaka 10. Huu muda Nabii Allahi Musa alipoumaliza, akamtukua mkewe, sasa yuwaondoka naye. Ndiyo twaja hapa katika hizi aya zetu za leo. Alipokuwa ameondoka naye, anasa min janibi turi nara, alihisi moto pambizoni mwa jabali la Tur. Hichi kilma cha anasa ukikiangalia katika baadhi ya tafsiri kilivyofasiriwa sivyo kilivyofasiriwa katika tafsiri zingine. Ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir, Tafsirul Qur'ani al-Azim, amefasiri Ibn Kathir kuwa hii anasa maana yake raa naran tudhi'u lahu ala bu'din, aliona moto wa muangazia kwa mbali hivi, yani aliona kwa mbali kuna moto ule wawaka. Ukiangalia katika tafsiri ya Jalalain ambao ni maarufu tafsiri hiyo, wametafsiri kama hii ya Ibn Kathiri, tofauti ni ibara kwamba innaha ta'ni absara min ba'id, yani kilma cha anasa cha pendelea aliona kwa umbali. Kwa hiyo tafsiri ya Jalalain na Ibn Kathir zalingana kwamba hii anasa min janibi tur, kwa mbali Nabii Allahi Musa aliona moto kwa mbali, ule moto wawaka. Ukiangalia tafsiri kama tafsiri ya Mujizul Bayan ya Sheikh Ahmadul Qausi, huyu aelezea asema maana ya hichi kilima cha anasa maana yake ni ahassa wa absara. Ameongeza kitu cha pili, zile mbili zasema ameona kwa mbali. Huyu tafsiri yake aelezea kuwa ni kuhisi kitu, yani kabla hujakiona ukahisi au ukaona pia waweza tumia. Kwa hiyo waweza ukafasiri anasa min janibi tur, aliona kwa mbali, naweza ukafasiri anasa alihisi, wala ilikuwa bado hajaona. Na tafsiri hii ndiyo iliyoko katika kitabu Al-Mufradati fi Gharibi al-Quran, kwamba cha kusudia absara, kuona peke yake. Ukiziangalia hizi tafasir za ulamai pamoja na kutofautiana ibara zao, lakini hazitoki katika tafsiri mbili, kwamba cha kusudia kuona au kuhisi. Kwa hiyo ni kama kusema Nabii Allahi Musa alayhi salam alipoondoka na mkewe aliona moto au hakuuona, bali alihisi moto kwamba upande ule kuna moto hivi. Sasa hizi tafsiri mbili za kuona au kuhisi ndio ambazo tunataka tujaribu kuziangalia katika hii aya tuliyotanguliza kuisoma. Sisi tumesema tunataka tujaribu kuangalia Al-Qur'anu khuluqa, tabia za Qur'an. Na hapa tumeona kwamba Nabii Allahi Musa alayhi salam alikuwa na kitu chaitwa kuona au kuhisi. Kitu gani Nabii Allahi Musa alifanya baada ya kuona ama kuhisi? Nabii Allahi Musa alipoona ama kuhisi, alimwambia mkewe, umkuthu, ngojeeni hapa nisubiri mke wangu, la'alli atikum minha bikhabar, huenda nikawaletea habari kupitia moto ule nilouona ama nilouhisi.
Habari ya kujua njia, kwa sababu ukiangalia katika kiswa hichi ni kwamba Nabii Allah Musa alikuwa amepotea njia, hajui aende wapi, na ni usiku, na usiku ndio moto huonekaniwa. Alimwambia mkewe, ningoje, huenda nikakuletea habari za kuijua njia katika ule moto, au nikapata ngaa kinga cha moto nikawaletea, mukawa mwajikausha na baridi, yani mwaondosha baridi inayowapata kupitia kinga hicho cha moto. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alayhi salam akawa ameifanyia kazi ile kuona au kuhisi. Kufanyia kazi ni vipi? Ni kwamba baada ya kuona hakusema nasubiri mpaka nihakikishe ni moto kweli, wala hakusema wacha hakuna moto, nimehisi tu, nimehisi tu. Alipohisi kwamba ni moto, alikimbilia kuyafanya yale yatakayoiletea familia yake manufaa. Imma waijue njia na itakuwa manufaa yanarudi kwa familia, wataongoka, au atapata ngaa kinga cha moto na manufaa atarudi kwa familia yake, hawatopatwa na baridi. Kwa hiyo Nabii Allah Musa ni kama yuatufundisha katika aya hii kuwa kiongozi kama kiongozi, msimamizi kama msimamizi, kwanza atakiwa awe na tabia ya kuona jambo kwa mbali, na kama hakuona awe amehisi. Baada ya kuona kwa mbali ama kuhisi, atakiwa ule kiongozi awe atafanya haraka kulifanya lile la kuleta manufaa kwa jamii yake kupitia lile aloliona ama lile alolihisi, kama alivyofanya Nabii Allah Musa alayhi salam. Na hapa ndio utaona ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyoingia uzuri, ile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ile kwamba utakwenda ulizwa wewe ulichokichunga, maana yake ulitakiwa uwe na maoni ya mbali, ulitakiwa uhisi mambo kabla hayajatokea. Maadam ulikuwa waona mbali halafu hufanyi kazi, wahisi jambo kwa umbali lakini hulifanyi kazi, utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wewe ulikuwa kiongozi, mbona ulikuwa ukiona familia yangu itapatwa na zuri, itapatwa na baya, hufanyi jambo? Ukihisi kwamba kutatokea jambo kwa mtoto wangu, huchukui hatua wala mikakati, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika ile hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu ahafidha am dhayaa. Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza, Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mchunga kile alichopewa kukichunga. Ataulizwa, je, ulikihifadhi? Yani ulikihifadhi uzuri, ulikiweka sawa sawa, au ulikipoteza, ulikipuuza, ulikidharau kile ulichopewa kukichunga? Kukihifadhi ni vipi? Kukihifadhi ni kwamba mimi nimewekwa mchunga, mimi ni meneja wa kazi fulani, na kulingana na kazi zinavyokwenda hapa, ama mfanyikazi fulani anavyokwenda hapa mahala, atatia hasara katika hii kazi au ataharibu. Mimi ni kiongozi wa familia, mimi ni baba, na kulingana na mke wangu au mwanangu anavyokwenda ataiharibu hii familia. Utakwenda kuulizwa, ulipohisi ama ulipoona ulichukua hatua gani wewe kama kiongozi? Ahafidha, ulihifadhi, yani ulilinda, am dhayaa, ama uliona hakuna neno, Mungu yuko inshallah. Ulipoteza, ulipouza, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tabia ya kwanza ambayo ndiyo tunayofungua nao darasa letu la leo ni tabia inayoitwa al-inasu. Al-inasu maana yake kuona kitu kwa mbali kabla hakijatokea, ama kuhisi tu, mimi nahisi anavyokwenda huyu mbeleni kutakuwa na hili. Hii ni tabia twafundishwa na Qur'ani kwamba Muislamu kama Muislamu, kiongozi, na sote ni viongozi, twatakiwa kuwa nayo tabia hii. Twaona nini kwa raia wetu? Twaona nini kwa wafuasi wetu? Twaona nini kwa maamuma wetu? Ama twahisi nini kwao, ili Tuweze kurekebisha jambo kabla halijatokea. Ndugu zangu, sisi twafahamu ya kwamba mu'dhamu nari min mustasghari asharari, kama katika shairi ilivyo. Ule moto mkubwa sisi twafahamu kabla uwake uwe mkubwa ulianza na kijicheche kimoja kidogo ambacho kilidharauliwa. Kile kijicheche wakati kikiwaka, si kwamba hakikuonekana, kilionekana pia, lakini kikaonekana ni kicheche tu hichi. Kumbe Qur'ani ya Mwenyezi Mungu haitufundishi tukidharau kile kicheche, yatufundisha kuwa tukikiona tukiondoshe mapema, kwa sababu kisilete athari mbaya baadaye, kisilete madhara baadaye. Na ndio utaona hadithi za Mtume nyingi zilikuwa zikihimiza mambo kama haya, la tatruku nara fi buyutikum hina tanamuna, musiache moto wakati mulalapo, kwa sababu baadaye yeye Mtume kama kiongozi amehisi kwamba watu wakilala na wameacha moto wawaka, huenda ukaleta athari mbaya, anazuia kabisa lile jambo lisije kutokea. Sasa mpaka ule moto wapo mkubwa, ni kile kijicheche kidogo kilichodharauliwa ndio kilokuza ule moto. Na namna hii hii ndio matatizo ya majumba yetu. Huwa twaliona jambo mapema, twaona tatizo mapema, lakini kulia hatua tatizo lile tulitatue, hatulikulii hatua yoyote. Huliangalia tukaona bado ni mtoto, na husema ni utoto, akikuwa ataacha, ilhali ndio hivyo itaendelea baadaye tusipokuwa na tabia ya al-inas. Hebu tumwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam katika kisa kifupi ambacho kimethubutishwa na hadithi iliyo sahihi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam baada ya kumpeleka mwanae Ismail katika haram ya Mwenyezi Mungu, inda baitika al-muharram, akamweka pale yeye na mke wake, na yeye akaondoka. Nabii Allah Ismail alikuwa mpaka akaoa, na Nabii Allah Ibrahim hamjui mke wa mwanae kwamba huyu ndio mke wa mtoto wangu Ismail. Alipoamua kwenda kumfanyia ziara mtoto wake, akifika mtoto wake ameoa, kiingia ndani ya nyumba, hii ndio nyumba mwanao, ameingia ndani, na hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Nabii Allah Ibrahimu, yule mke hajui huyu alioingia hapa ndio baba wa mume wangu. Nabii Allah Ibrahim akaanza kumhoji hoji, maisha yenu ni vipi, mwaendeleaje hapa, kwa kukoje, wamuonaje Ismail? Mke akaanza lalama moja kwa moja, tunandaa, mambo si mazuri, ho basi tena maliza wewe kila lawama unayojua. Akalalama, akimaliza Nabii Allah Ibrahim akamwambia maneno haya, akija mume wako mpishie salamu, mwambie amekuja mzee hapa. Akamsalimia. Baada ya salamu amemwambia ghayyir atabata babika, badilisha kizingiti cha mlango wako. Nabii Allah Ibrahim ameenda, Nabii Ismail amerudi. Sasa tunapopataka sisi ni hapo. Hadithi yasema falamma jaa Ismailu, Nabii Allah Ismail aliporudi ndani ya nyumba na kuingia tu namna hii, kaannahu anasa shay'a, hapo kaannahu anasa shay'a, kana kwamba Nabii Allah Ismail alihisi kitu, yani alihisi nyumba yangu leo imeingia mtu. Kwa hiyo hakuona, alihisi. Alipohisi tu akaanza kuchukua zile tahadhari anazotakiwa kuzichukua kiongozi baada ya kuhisi, kama alivyochukua Nabii Musa alipohisi moto kama mke wake, ningoje naenda mimi kwanza. Nabii Allah Ismail alipohisi tu, swali la kwanza alimuuliza mkewe, hal jaakum min ahadin, kuna yoyote alokuja hapa ndani? Kuna yoyote? Mke wake akamjibu naam, amekuja mzee uko hivi, akaniuliza nikamjibu haya, amenambia nikusalimie na nikwambie ubadilishe kizingiti cha mlango. Akamwambia huyo mbabangu na amenihusia nikuache kizingiti cha mlango wewe. Baada ya muda ameoa mke mwingine, amekuja tena Nabii Allah Ibrahim namna ile ile, akija akamhoji yule mke na mke akasifu akaeleza mazuri yote mashallah. Nabii Allah Ibrahim akamwambia akija msalimie, mwambie amekuja mzee, asema kishike vizuri hichi kizingiti cha mlango. Nabii Allah Ismail, hadithi imeeleza vile vile, alipokuja Kaannahu anasa shay'a, alihisi leo tena nyumba yangu imeingia mtu. Na huenda ni jambo hutokea, yeye ni mtu amerudi ndani ya nyumba, akenda akahisi kwamba nyumba yangu leo kana kwamba iliingia wageni, lakini asiulize kama al-inas hapo huwa imepotea. Hata sitaki kujua kamwe kwamba leo kuliendelea nini, mbona nyumba yangu iko hivi, mbona hakuna neno, inshallah mambo mazuri. Wakati sivyo tunavyofundishwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mke alipomwambia kuwa amesema nikuambie kizingiti cha mlango ukishike vizuri, akamwambia kizingiti ni wewe na huyo ni babangu, yuanihusia kuwa wewe nikae na wewe vizuri. Lakini kwa sababu ya dhiki ya wakati, tumalize mfano wa mwisho, tumwangalieni kiongozi wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipoapa Abdullah ibn Ubay bin Salul, alipoapa kwamba la in raja'tu almadinata la ukhrijanna minha Muhammadan dhalilan wa ana alaziz, nikirudi Madina mimi nitamtoa Muhammad hali ya kuwa ni mnyonge, mshindi na mwenye nguvu ni mimi. Baada ya kiapo hichi na habari zikamfikia mtume kupitia Zaid ibn Arqam, na wakati huo ni kijana mdogo, Saidina Umar alimwambia mtume, ya Rasulullah, atasemaje akirudi Madina atakutoa wewe? Yeye kama nani? Ya Rasulullah, toa ruhusa akatwe shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile al-Inas alimwambia Saidina Umar hivi, fakaifa ya Umaru idha tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Umar wasemaje? Nitoe ruhusa auliwe, lakini watu waanze kusema al-Inas, watu waanze kusema Muhammad sasa yuwaua wafuasi wake. Ni kama yuamueleza Saidina Umar kwamba hiyo hukumu kutolewa yawezekana, lakini ina athari italeta baadaye. Al-Inas, yani ameangalia mbali Mtume sallam akahisi kuwa kutakuja matatizo lau nitafuata ushauri huu. Fakaifa idha tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Lakini angalia mwisho, baada ya yote aliyokuwa na Abdullah ibn Ubay hakufanywa lolote. Baada ya miaka kupita, ilifika mahali ikawa Abdullah ibn Ubay wakati ule akijihisi ana watu kiasi cha kuwa mtume amechelea, huyu lau nitatoa hukumu kama hii, watu walionao waweza wakawa dhidi yetu, watu wale wale wakawa wamembadilikia, wako dhidi yake yeye mwenyewe. Sasa Abdullah ibn Ubay akisimama, mtume alikuwa akisimama msikitini kabla ya kutoa khutba, wakati mwingine Abdullah ibn Ubay usimama akaanza kwambia watu, haya jamanini, nyamazeni, mtume wetu Muhammad kiongozi wetu, yani maneno stizai, amesimama, tumsikizeni. Akawa amefika mahali hata akitaka kusimama watu humshika wakamkalisha, keti chini, hatutaki usimame. Wakati mwingine akawa hutoka msikitini kwa hasira, watu waniketisha mimi hivi na hivi, alalamika. Kisha ilipofika wakati huo, mtume akamwambia Saidina Umar sasa mara ya pili, akamwambia lau ningelifuata ule ushauri wako wakati ule, kuna watu wangelisimama kumtetea bin Ubay, watu ambao hivi sasa hawawezi kusimama kumtetea. Si kama tunaona ile al-Inas, yani mtume alihisi huyu wakati ule lau tungelimfanyia yale Omar aloshauri, kuna watu ambao wangelisimama kumtetea, lakini kwa kule kusubiri kwetu hivi sasa watu hao hana tena, lau tutaamrisha jambo litakuwa dhidi yake yeye mwenyewe. Ndugu zangu, yatulazimu sisi ambao ni viongozi, sisi ambao ni mababa, kina mama, tujifundishe tabia hii ya al-inas. Tukiona mabadiliko kwa watoto wetu, tusisubiri mpaka yatokee. Tukihisi kwamba mwanangu sasa yafuatana na rafiki mbaya, namuona mwanangu simuelewi, ameanza kuwa na maneno mathalan ya kutupa, ameanza kuwa na majibu yasiyofurahisha, kuingia kwake na kutoka kumeanza kubadilika, ile hisia ikianza, Tayari hatua za kulifuatilia lile jambo na kulirekebisha zianze. Hivi ndivyo inavyotuelekeza Qur'an, ambayo ndiyo moja wa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume miongoni mwa tabia zake alikuwa ni al-inasu, yani kuliona jambo kwa mbali na kulitatua au kuliendea ikiwa ni jambo zuri, au kulihisi na kuliondosha ikiwa ni baya, na kulikaribisha ikiwa ni zuri. Ndugu zangu Waislamu, leo tulikuwa tuifungua darsa hii na haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mpaka hapa tutakoma tukisema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.